Watu wanne wa familia moja wanauguza majeraha baada ya kukatwa kwa panga na kuporwa katika barabara ya Southern Bypass hapa Nairobi. Barabara hiyo sasa imekuwa hatari kwa usalama kwa waendeshaji magari na wanaotembea kwa miguu. Majambazi sasa wanatupa mawe na misumari barabarani ili kupasua magurudumu ya gari na kisha kuwapora watu.
Barabara ya Southern Bypass imekuwa mwenyeji wa magenge hatari yanayowapora watumizi wa barabara hii kwa kuwakatakata na baadaye kuwawacha na majeraha. Katika kisa cha hivi punde, familia hii inauguza majeraha katika hospitali ya Nairobi baada ya kuvamiwa na jambazi aliyejihami kwa panga tarehe 28 Disemba mwaka 2024. Wote wane walivamiwa na kujeruhiwa vibaya na majambazi katika barabara hiyo, kilomita chache kutoka kwenye mzunguko wa Ngong na Kikuyu, walipokuwa wakielekea kusherehekea mwaka mpya na wazazi wao katika kaunti ya Bomet.
Now I'm trying to drive off. Two of my tires have been slashed, so the car is not moving like the way you'd expect it to move. So I'm trying to accelerate, and then this guy comes back. So he's on my window. He's like, what is on my simu? Like, where are the phones that you had? Like, where are they? We are telling him, you have taken everything. Like, we left you with the car. Like, you took everything. What else do you want? Then he's trying to stop kuzima gari. He's trying to fight with me with the steering wheel, but I'm just trying to accelerate. So he just took the panga and he just slashed my face.
Runinga ya Citizen ilizuru eneo hili na kukutana na mwendesha pikipiki huyu ambaye ameshuhudia uporaji huu mara sio moja.
Huo mse sometimes anaeka mawe, gari inatoboka miguu, ndio anafanya kazi yake.
So there was, I think, something like a rock that had a misumari. So maybe I just saw something on the road and I tried to swerve. That's how side yangu ndo taya zilipasuka. But that stone was big, ingekuwa imekuja I think katikati ingeharibu kila kitu. So when I tried to swerve, my tires zikagonga the stone. So apparently it's a big stone that has misumari.
Madereva wa malori ya masafa marefu pia hawajasazwa.
Bypass kila saa kama gari inaharibika, waizi nu katakata madereva, mabatri inapotea, hakuna security ya kutosha.
Samuel Njogu Kariuki naye pia siku moja kabla ya kuvamiwa kwa familia hii alivamiwa na majambazi hao na wakatokomea katika kichaka hiki cha Ngong.
Mimi nilisikia, niliona tu majamaa wamechomoka mara moja kwa msitu na kuanza kunishambulia. Juu mmoja alituchomoa tu mashete hapa, akaniwekelea moja ya hapa, akiniambia leta simu. Kugeuka tu hivi ndio niseme nduru, ndio wakanifikishia hii panga. Hata hiyo kitu kuangalia kwangu, hiyo kitu hata hatukumaliza dakika moja. Ni walichangamkia, kunichangamkia haraka haraka na wakadisappear wakaingia kwa kichaka.
Kufikia sasa washukiwa watatu wamekamatwa.
Watumizi wa barabara hii ya Southern Bypass sasa wanahimizwa kuwa waangalifu na macho, huku wale walionusurika kifo pamoja na wale waliopigwa panga katika barabara hii sasa wasijue ni lini watapata haki na wale wanaohusika watakamatwa lini. Ode Francis, runinga ya Citizen katika barabara ya Southern Bypass, msitu wa Ngong.